وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أيها الأفاضل، ndugu zangu katika iman, nirudie tena kumshukuru Allah Azza wa Jalla pamoja na kumtakia swala na salam nabiyu hadhihi al-umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika katika yale yanayoonyesha kuwa ametekeleza wajibu aliopewa na Allah Azza wa Jalla ni kwamba hakuna jambo la kheri isipokuwa ametufunza na hakuna la shari isipokuwa ametuonya na kututahadharisha. Ametuacha ile hali kila kitu kiko bayana, amekibainisha mpaka akafikia kusema alayhi salatu wassalam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakaye kataa. Akaulizwa kwa namna ya mshangao, waman yaba ya Rasulallah, ni nani ambaye atakataa kuingia peponi ewe mtume wa Allah? Akasema alayhi salatu wassalam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii huyu ataingia peponi, lakini atakayeniasi na kunikataa huyu amekataa kuingia peponi. Kwa hiyo taa alayhi salatu wassalam ameibainisha kama ambavyo yale yasiyo ya kheri ameyaonya na kuyatahadharisha. Ayuha al-fadhil, ndugu zangu katika iman, kama tulivyoona kwenye matangazo kuwa muda huu tutakuwa na muhadhara, na anwani ya muhadhara wetu misingi mitatu ya istiqama. Misingi mitatu ya istiqama. Hapa tunakusudia kuzungumza mambo matatu muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayatambue ili istiqama yake iwe ni istiqama bimaana alkalima, ni istiqama kwa maana ya istiqama. Kwa nini tunazungumzia istiqama? Tunazungumzia istiqama kwa sababu ni moja katika maagizo ya Allah Azza wa Jalla. Allah amewaamuru waja wake kuanzia mitume wake wawe na istiqama. Alimwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo ewe Muhammad kama ulivyoamuriwa na Allah Azza wa Jalla. Aya hii ni miongoni mwa aya zilizotia mvi kichwa cha Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na mvi kadhaa kwenye nywele zake za kichwani. Akaulizwa siku moja na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ya Rasulullah, araka shibta, ewe Mtume wa Allah, naona kwenye nywele zako kuna mvi. Akasema alayhi salatu wassalam, shayyabatni Hudun wa akhawatuha, kilichonitia mvi ni yale yaliyomo katika suratu Hud na sura za mfano wake zinazofanana kwenye maudhui. Kwa hiyo miongoni mwa mazito yaliyomo kwenye suratu Hud ni aya hii, fastaqim kama umirta. Haya anaambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ni sayyidul atqiya, ndiyo mcha Mungu nambari 1 katika wanadamu, ndiyo mtu wa kheri nambari 1 katika wanadamu, ndiyo mwema nambari 1 katika umma huu alayhi salatu wassalam. Lakini Allah anamwambia fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamuriwa. Maana yake ni kwamba kuna mambo kaamrishwa nasi tumeamrishwa, anatakiwa ayang'ang'anie, ayasimamie, ayatekeleze hayo mambo kwa nafasi yake yeye kama mtume, lakini pia kwa nafasi zetu sisi kama waumini.
Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Lakini kama haitoshi, hata mitume waliotangulia Allah azza wa jalla aliwaamrisha istiqama. Soma habari za Nabiullahi Musa akiwa na nduguye Harun alayhima wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Allah aliwaambia qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Baada ya kuwa wamefanya da'wa muda mrefu, lakini Firauna akaamua kuwa mkaidi, jeuri, kiburi, kisirani. Wakamwombea dua nzito, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Allah ziponde ponde mali zao, hizi mali imekuwa ni sababu ya jeuri kwao. Washdud ala qulubihim, wakazie kwenye nyoyo zao, imani isiingie tena hawa, wakale joto la jiwe. Fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim, hawataamini hawa mpaka watakapoiona adhabu yenye kuumiza. Baada ya dua hii nzito kuombwa, wa Nabiullahi Musa kana yad'u wa Harun yu'min. Nabiullahi Musa wanasema ndiye aliyekuwa anaomba na Nabiullahi Harun anaitikia, lakini Allah akasema qala qad ujibat da'watukuma, mmejibiwa dua yenu. Kwa nini? Kwa sababu anayeomba na anayeitikia hawa wote ni waombaji. Ndio maana baadhi ya wanazuoni na watoa kidogo wakasema, na hii ni kauli miongoni mwa kauli za ahlul ilmi, kwamba maamuma unapokuwa unasikia kisomo cha imamu wako kwenye salatul jahriya, katika rakaa ambazo imamu anasoma kwa dhahiri, imamu akifika wala dhalin anaitikia peke yake? Tunaitikia sote sisi, tunaitikia manake tunahusika, sawa sawa. Kwa hiyo wakasema baadhi ya wanazuoni, hii tafsiri yake ni kwamba kisomo cha imamu kinamtosha maamuma, kama ambavyo dua ilikuwa inaombwa ya Nabiullahi Musa, lakini Allah kwenye kuitaja akawataja wote wawili, qala qad ujibat da'watukuma. Hayo ni masala mengine ya kifiqhi. Qad ujibat da'watukuma, mmeshajibiwa dua yenu nyinyi wawili Musa na Harun. Kwa hiyo kilichobaki kwenu fastaqima, kuweni na msimamo kwenye yale mnayoyalingania na kwenye yale mnayofundisha, msiyumbishwe, msitelezeshwe. Hawa ni mitume wa Allah azza wa jalla. Nabiyullah Muhammad ni sayyidu ulil azm, bal sayyidul anbiya, na Nabiyullah Musa ni katika ulul azmi min ar-rusul, lakini bado anaamrishwa istiqama. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya aya Allah azza wa jalla anatoa maagizo kuwa watu wawe na istiqama. Ndio maana tunazungumzia istiqama. Sahaba mmoja Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, qul li fi al-islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka au ba'daka. Ewe Mtume wa Allah, niambie maneno yatakayonufaisha kwenye Uislamu wangu, maneno ambayo kwa umuhimu wake na uzito wake sitamuuliza mwingine yeyote baada yako, na hata nikimuuliza hata nipa majibu kama yako. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia mambo mawili tu, qul amantu billahi thumma istaqim. Qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim, ay thumma istaqim ala hadha al-iman, alafu kuwa na msimamo juu ya hii imani. Haya ni maneno mawili, lakini ni maneno ambayo Muislamu anatakiwa aishi nayo maisha yake yote. Kwa hiyo hii ni amri nyingine kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayoelekeza, inayohimiza, inayofundisha al-istiqama. Ndio maana leo tunakumbushana juu ya istiqama. Lakini nini maana ya istiqama? Neno jepesi maarufu, lakini kuna haja pia kujua maana ya istiqama kwa mujibu wa sheria na yale yanayoingia kwenye istiqama. Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja kwenye kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam, akasema al-istiqama maana yake suluku at-tariqi al-mustaqim, Ni kupita, ni kuwa katika njia ya sawa, ukaifuata hiyo njia kisawasawa, min ghairi ta'wijin, bila ya kupindisha pindisha, yamnatan wala yasra, si kulia wala kushoto. Suluku tariqi almustaqim ni kufuata njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni njia ya nani? Njia ya Allah. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kwa hiyo ittiba'u dhalika sirat, kuifuata njia hiyo na kubaki kwenye njia hiyo ndiyo istiqama. Ndio maana Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema at-tariqu tawilun, njia ni ndefu mno. Njia tunayotakiwa tupite ni ndefu mno. Walaysa alhamu an nablugha nihayat at-tariq, na wala isiwe lengo kubwa kufika mwisho wa hiyo njia, inawezekana usifike. Walakin an namuta ala at-tariq, lakini lengo liwe ni kufa ukiwa uko kwenye njia hiyo. Huwezi kumaliza, lakini angalau ukiondoka uwe katika njia ya sawa. Kwa hiyo Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala anatueleza maana ya istiqama ni suluku tariqi almustaqim, ni kupita ile njia iliyonyooka, njia sawa sawa ambayo ni njia ya Allah. Zilizopinda pinda ni njia za shetani. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliwabainishia masahaba hili kwa mchoro. Alichora njia iliyonyooka, alafu pembeni akachora vijia vidogodogo, akasema hii iliyonyooka ni njia ya Allah, hizi zilizopinda pinda na kutoka toka ni njia za shetani, mnapotakiwa kupita ni hii njia ya sawa. Kisha akasoma kauli Allah azza wa jalla, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula, wala msipite kwenye michepuko, fatafarraqa bikum an sabili, michepuko itawatoa kwenye njia kuu, baki njia kuu, njia ya Allah azza wa jalla. Min ghairi ta'wijin anhu yamnatan wala yasra, fuata hiyo njia bila ya kuyumbayumba kulia wala kushoto. Wayashmalu dhalika, na maana hii ni pamoja na kukusanya fi'la ta'ati kulliha dhahiratan wa batina, ni kufanya taa zote za dhahiri na za siri. Wa tarka almanhiyati kulliha kadhalik, lakini vile vile kuacha makatazo yote uliokatazwa na Allah azza wa jalla. Hii ndio istiqama, kupita njia sawa sawa bila ya kuyumbishwa yumbishwa, kwa kuyafanya yote ya taa na kuyaacha yote ya maasiya. Ukirudi kwenye kauli za wanazuoni wengine, masahaba na waliokuja baada yao, jinsi wanavyofasiri istiqama hutoki kwenye hiki tulichokieleza. Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu anasema katika kuifasiri kauli ya Allah azza wa jalla, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Akaeleza msimamo nini? Akasema humul ladhina lam yushriku billahi shay'a, wenye msimamo hapa ni wale ambao hawajathubutu kumshirikisha Allah na chochote, wamebaki kwenye taa kubwa ambayo ni tauhid, wakaepuka dhambi kubwa ambayo ni ashirku billah. Na hii ndiyo maana mama ya al-istiqama, fi'lu ta'at wa tarku al-manhiyat, kufanya yote yale ambayo ni ya taa na kuacha yote yaliyokatazwa na Allah azza wa jalla. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma naye amefasiri istiqama, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, akasema istaqamu ala shahadati an la ilaha illa Allah, wamekuwa na msimamo juu ya kalimatu tauhid, na kalimatu tauhid inakuelekeza kufanya ulioamrishwa na kuacha uliokatazwa ndani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kwenye kitabu chake Madarij Salikin, fal-istiqama kalimatun jami'a, neno istiqama ni neno jumuishi, taakhudhu bimajami'i dini, limekusanya mambo yote yanayohusiana na dini.
Wa hiya alqiyamu baina yaday Allahi ala haqiqati as-sidqi wal wafa'i bil ahd, na hii ni kusimama mbele ya Allah azza wa jalla kwa ukweli na kutekeleza ahadi tuliyomwahidi Allah azza wa jalla. Hii ndiyo maana ya istiqama. Ikiwa hii ndiyo maana ya istiqama, bado hatujaanza kuzungumzia ile misingi mitatu. Ikiwa hii ndiyo maana ya istiqama, tutambue kwamba asli ya istiqama inaanzia kwenye moyo. Aslul istiqama istiqamatul qalb. Asili ya istiqama, kuwa na msimamo, ni msimamo unaoanzia wapi? Unaoanzia moyoni. Rawa al-Imam Ahmad min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. لا يستقيم إيمان عبد, haitanyooka, haitakuwa sawasawa imani ya mja yoyote, hata yastaqima qalbuhu, mpaka uwe na istiqama, mpaka unyooke moyo wake. Moyo ukiwa na kutukutu, hata ukiwa unaonekana umenyooka, wewe bado umepinda. Ndio maana ukirudi kwenye hadithi inayoeleza mwisho wa watu wawili ambao umekuja kuonekana tofauti na vile walivyokuwa wanaishi, wa inna ar-rajula la ya'malu bikalima au inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Huu ni mfano mmoja. Mnaweza mkamuona mtu anatenda matendo ya watu wa peponi kiasi ya kwamba mnasema huyu na pepo, kilichopo katikati ni kifo tu. Yani huyu akifa peponi. Lakini ghafla bin hup anakuja kubadilika, anafanya matendo ya watu wa motoni, anakufa katika hali hiyo, iyadhan billah. Kwa nini mnahisi ni hivi? Imekuja katika riwaya nyingine, fima yabdu linnas, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-jannati fima yabdu linnas, mtu anafanya matendo ya watu wa peponi kwa vile inavyowadhihirikia watu, bimaana uhalisia wake hauko hivyo. Na ndio maana katika watu ambao watakuwa na hali mbaya, almunafiqun. Almunafiqun matatizo yao yako wapi? Kwenye nyoyo zao au kwenye matendo yao? Asili ya matatizo yao kwenye nyoyo zao. Matatizo yaliyopo kwenye matendo yao ni madogo madogo tu ambayo wengi sisi tunayo. Uvivu kwenye ibada, wengi hapa wavivu. Wavivu kwenye kukaa msikitini, wengi tumechomoka. Tumekwenda kwenye kijiwe cha Alkasusu tunapiga tu mboyoyo. Ukiuliza anakuambia sauti si hata huku inafika. Sauti hata huku inafika, lakini aliyekaa ndani si sawa na aliyekaa nje. Man kana fi baitin min buyuti llah fahuwa fi hisn, anayekuwa ndani ya msikiti, nyumba ya Allah, yuko kwenye ngome madhubuti, amehifadhika na vingi. Huko nje inawezekana sauti inafika, so hii tu pamoja na sauti nyingine, lakini macho yako inawezekana yakaghilibiwa yakatazama vingine, ulimi wako ukashindwa ukazungumza vingine visivyokuwa vya halali. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla kawaeleza wanafiki katika matendo yao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haula. Hii ni kwenye matendo, lakini shida kubwa walionayo haya mabwana, nyoyo zao. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa ndimi zao yale ambayo hayapo katika nyoyo zao. Sasa makazi yao yaum alqiyama, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, nyoyo zao zimewaponza. Kwa istiqama inaanzia huku, lakini lazima ionekane pia kwenye matendo yako. Hii isieleweke kama wanavyofanya baadhi. Kuna mtu leo hataki kufanya ibada yoyote, kana mwanamke hataki kujistiri, akiulizwa kulikoni, anasema attaqwa ha huna, ucha Mungu uko hapa shekhe. Inawezekana wewe na swala zako ukaingia motoni. Mwanamke anaambiwa inawezekana wewe na hijabu yako ukaingia motoni, mimi na vimini vyangu ukaniona peponi. Ah, wewe wacha utani.
Law istaqama qalbuka lastaqamat jawarihuk, lau moyo wako ungelikuwa umenyooka matendo yako pia yangenyooka. Na hivi ndivyo ilivyo. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Hadithi ya Nu'man ibn Bashir, hadith maarufu. Kwenye mwili wa mtu kuna kipande cha nyama, idha salahat, kikitengemaa hiki kipande, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima unatengemaa. Wa idha fasadat, kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima pia unaharibika. Ala wa hiya alqalbu, tambueni kipande chenyewe ni moyo. Kipande chenyewe ni moyo. Ndio maana anasema Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatul bari, aslu al-istiqamati istiqamatu al-qalbi ala at-tauhid. Asli ya istiqama, kuwa na msimamo, inaanzia kwenye moyo, moyo wenyewe kuwa na msimamo kwenye tauhidi. Alqalbu sayyidul a'dha, moyo jamani ndio bosi wa viungo vyote. Kila kiungo kina nafasi yake, lakini bosi ni nani? Ni moyo. Na viungo vingine ni majeshi ya huyu bosi. Kwa hiyo maelekezo ya bosi ndiyo yanayotekelezwa. Bosi kama kanyooka, alqalbu huyu, viungo vitafanya vizuri. Lakini kama bosi kapinda pinda, usitaraji kheri kwa raia ambao kiongozi wao ni muharibifu. Ndio maana miongoni mwa dua alizokuwa anaziomba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allahumma inni as'aluka qalban salima, ewe Allah nakuomba moyo salama. Ewe Allah nakuomba moyo salama. Na tunayasoma maneno ya Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an kuhusiana na siku ya Kiyama, wala tukhzini yawma yub'athun, usinikhizi. Nabii Ibrahim anamwomba Allah azza wa jalla, usinikhizi siku ya watu kufufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo watu hawatanufaika kwa mali zao wala watoto wao. Kama mali wamezitumia vibaya hazitawanufaisha taban, na kama watoto hawakuwa wema hawatawanufaisha. Kwa hiyo wingi wa mali zako na watoto wako, usihisi kama ambavyo mali inakuhami watoto wanakutetea ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Hapana, mwana ngamae yaumul qiyama, mwana ngamae, kila mtu rabbi nafsi. Siku hiyo ni yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Atakayekuwa salama ni yule ambaye atakutana na Allah azza wa jalla akiwa na moyo salama uliosalimika na ushirikina, uliosalimika na unafiki, uliosalimika na bid'a, uliosalimika na kila balaa, husda, roho mbaya, vifundo na vingine vya mfano wake. Allahumma inni as'aluka qalban salima. Kwa nini mtume wa Allah azza wa jalla anamuomba Allah azza wa jalla amjalie alqalbu salim? Kwa sababu kama tulivyoona alistiqama asluhu min alqalb, istiqama asli yake inaanzia moyoni. Lakini pia tujue kabla hatujaanza kutaja ile misingi mitatu, laisa alistiqama adamu alwuqu'i fi alma'siyah. Tunapozungumzia istiqama kwamba kuwa na msimamo, hatuna maana kwamba usikosee hata kidogo, haiwezekani. Kwamba usifanye madhambi, utakuwa binadamu namna gani wewe usiyokosea? Kwa hiyo wengi tunakosea kwamba mtu tunamuona kuwa ana msimamo, ana istiqama pale ambapo tunaona dhahiri yake ni safi, ikitokea kateleza kidogo tu tunamvua ile istiqama. Kama hivi ndivyo, basi hakuna mwenye istiqama. Limadha? Kwa sababu Allah azza wa jalla hata wakati anaizungumzia istiqama mbele yake akataja istighfar, fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu, kuweni na msimamo kwake yeye Allah azza wa jalla na maagizo yake, lakini mtakeni msamaha kwa lipi? Kama vile hapa tunaelewa kwamba katika istiqama pale unapoteleza haraka sana urudi kwa Allah. Hii ni sehemu katika nini? Katika istiqama, kwa sababu kama alivyosema alayhi salatu wassalam, kullu ibni adama khata'un, Wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea, kathirul khata, mwingi wa kukosea. Lakini wazuri katika wale ambao tunakosea ni wale tunaofanya haraka kurudi kwa Allah azza wa jalla. Anasema alayhi salatu wassalam, inna ad-dina yusrun, dini hii ni nyepesi, ule wepesi wa dini. Wala yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, na hakuna yoyote atakayetia uzito kwenye dini isipokuwa dini itamshinda. Angalia wale ambao imani zao zinakuja kama gesi ya soda, mwezi mmoja wameshuka, wamepaa kama ndifu, wakashuka kama nazi. Nini kimetokea kwa hawa watu? Inawezekana walivyoelewa istiqama ni tofauti na vile ambavyo inatakiwa kuwa. Mtu amejaribu tu kujidhibiti salatul jamaa siku tatu, akawa anaswali swala tano zote kwa takbiratul ihram, basi akaona watu wote wanaochelewa hawana imani hata kidogo, kiasi ya kwamba akitoa salamu tu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, anawatazama mliochelewa. Watu hawako serious na ibada. Hii swala ya alfajiri ni ya kuchelewa takbiratul ihram. Anajiona kwamba yeye ndio atqa an-nas wa akhshahum li rabbin nas, ndio mcha Mungu zaidi. Jamani, watu hawa tutakuja kueleza huko mbele, hawakawii, hawakuporomoka. Sababu ndivyo kanuni ilivyo. Hii imani ya hii inashuka haraka mno, na ikishuka hii haina simile, inaporomoka kwa kasi mno. Inna dina yusrun, dini hii jamani ni nyepesi. Walan yushadda dina ahadun illa ghalaba, na hakuna yoyote atakayetia uzito, mkazo wa kupitiliza katika dini isipokuwa itamshinda yeye mwenyewe. Hivyo basi istiqama ni nini? Mtume anasema fasaddidu waqaribu, fasaddidu waqaribu. Saddidu, as-sadad huwa an tusiba sunna. Fasaddidu, bakini katika mwongozo wa Mtume. Waqaribu, na kama kila kitu kitawashinda basi kuweni karibu, msiache kabisa. Hii ndio istiqama. Jamani, asili inna likulli ibadatin shirra wa likulli shirratin fatra. Kila ibada ina mhemko na kila mhemko una mchoko. Sijui inaeleweka? Faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad naja wa man kanat fatratuhu ila ghairi dhalik faqad halak, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yule ambaye mchoko wake hautamtoa katika sunna, huyu yuko salama. Lakini yule ambaye atachoka mpaka akatoka nje, huyu ameangamia. Niwape mfano mzuri wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unapoanza mwezi wa Ramadhan, 10 la mwanzo, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Misikiti haitoshi mpaka inafika wakati nyinyi wazoefu wa kuswali mnaanza kuwachukia wageni. Wewe imekuwaje wamesababisha zahma kwenye msikiti? Kila siku hapa tunakaa kwa wasaa, ewe Allah watoe nje huko. Inawezekana mkaomba hivyo. Lakini wala hawahitaji dua hiyo, wanahitaji dua nzuri. Ila alhasil, 10 la kwanza watabaki baki, ikishafika 15 wanaanza kupungua pungua. 10 la mwisho ndio kabisa wengi katika wale ambao ni wageni wa Ramadhani. 10 la mwisho baada ya kuwa watafute Lailatul Qadri ndani ya misikiti kwenye ibada, wanaitafuta Lailatul Qadri masokoni wenye wanafanya tunafanya maandalizi ya Eidul Fitr, hasa nchi ambazo zina asili ya joto, Uarabuni na mfano wake. Hilo 10 la mwisho kuanzia baada ya iftari watu wako kwenye mamall, masupermarket. Salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Lailatul Qadri itawakuta huko. Sasa hawa wameingia kwa kasi, kweli wamechoka, lakini choka yao imewatoa nje kabisa. Wewe hata ukichoka utapambana Ramadhani hii uimalize. Ikimalizika Ramadhani umechoka, lakini hutaacha qiyamul layl, utapata walau rak'atain fi kulli laila. Kweli umechoka, lakini umechokea kwenye sunna, bado nahuisha qiyamu al-layl. Kwa hiyo hii ndio istiqama. Spidi yako haiwezi kubaki vile vile. Al-imanu yazidu wa yanqus, lakini ikipungua isipungue mpaka iishe. Hii ndio nini?
Ndiyo istiqama. Fasaddidu, Bwana Mtume anasema bakini kwenye ile sadad, bakini kwenye sunna, waqaribu, na kuweni karibu na sunna. Yani hata ukichoka usirudi nyuma mpaka ukaiacha sunna kabisa, bali baki kwenye ile sunna nafuu. Ulikuwa unafunga labda ayyamul bid na Jumatatu na Alhamisi, ukapata kasi ukaingia mpaka siyamu Nabii Daud. Sasa isifike wakati ukaacha kila kitu. Inawezekana funga ya Nabii Daudi imekushinda, sasa ndio ushindwe na siku tatu ndani ya mwezi ya ayyamul bid, ushindwe na Alhamisi na Ijumaa. Sasa ukichoka kwenye hii ya muendelezo, usichoke angalau kwenye hizi za kuachana achana. Hii ndiyo maana waqaribu, na hii ndiyo istiqama. Mtume alayhi salatu wasalam alimfundisha Ali ibn Abi Talib dua an yad'u bihi, dua ambayo alimtaka aombe. Dua hiyo inasemaje? Allahumma hdini wasaddidni, ewe Allah niongoze na niweke sawa sawa. Kwa hiyo hii sadad inasimama sehemu ya istiqama. Ewe Allah niongoze na nipe msimamo wa kufuata haki, wa kufuata sunna. Kwa hiyo anayeteleza kibinadamu hatuwezi kumtoa kwenye istiqama, kwamba huyu hamna kitu, hana tena istiqama. Kwa nini kafanya moja mbili tatu? Kwani hajatubia baada ya kufanya? Kama katubia, hii ndiyo sifa ya wale ambao ni mustaqimun. Kwa hiyo tuelewe istiqama kwa maana hiyo. Tuje kwenye ile misingi mitatu. Haya yalikuwa ni ya utangulizi ambayo pia inawezekana yamechukua nafasi kuliko maudhui yenyewe. Tuje kwenye maudhui yenyewe, misingi mitatu ya istiqama. Huu ni msamiati tu, haina maana kwamba haya matatu pekee ndio unaotakiwa uyazingatie. Ni sehemu katika mengi ambayo tunatakiwa tuyazingatie, lakini leo nimehitari haya matatu angalau iwe wepesi kwetu kuyakumbuka, kuyaishi na kuyafanyia kazi. Lugha za namba hizi ni lugha zilizotumika ndani ya Qur'an, kadhalika kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wanasema katika hikma ya kutumia namba ni kumfanya yule unayesema naye azingatie kwa hizo namba moja baada ya jingine, lakini pia ni kumfanya apate wepesi wa kuyakumbuka yale mambo kwa hizo namba. Kwa hiyo hapa tunataja mambo matatu, ni misingi muhimu sana kwenye istiqama. Jambo la kwanza, ad-du'a, ni kumwomba Allah azza wa jalla na kumlilia Allah azza wa jalla akuruzuku istiqama. Tumeona istiqama asili yake ni moyoni, na moyo Kiarabu inaitwa alqalbu. Limadha? Likathrati taqallubihi. Huyu moyo huu ni wa haraka sana kubadilika badilika. Inawezekana leo una imani madhubuti, una istiqama, kesho ni mtu mwingine kabisa. Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Inawezekana asubuhi ni mu'min, jioni imani haipo. Jioni mtu wa kheri, asubuhi mtu mwingine tofauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu moyo unabadilika badilika. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ma min khalqi llahi min bani adama min basharin illa anna qalbahu baina usbu'aini min asabi'i llah fa in shaa aqamahu wa in shaa azaghahu. Hakuna yoyote katika viumbe wa Allah, katika wanadamu, isipokuwa moyo wake uko kwenye vidole viwili kati ya vidole vya Allah. Allah ana vidole, lakini laisa kamithlihi shay. Vidole vyake vikoje? Hilo sio swali. As-su'alu anhu bid'ah. Sababu maana hili swali unataka kumfananisha Allah na viumbe vyake, na kanuni laisa kamithlihi shay'un, Allah hana mfano na chochote, hafanani na yoyote, hafanani na chochote. Kwa hiyo kufanana huku ni majina tu, vidole vidole vikoje usiulize, kwa sababu hajatueleza vidole vyake vikoje. Moyo wote wa mwanadamu uko kwenye vidole viwili kati ya vidole vya Allah. Fa inshaa aqama, Allah akitaka atauweka ule moyo katika msimamo, wa inshaa azaghahu, na akitaka atautelezesha. Ndio maana miongoni mwa dua ambazo Mtume alayhi salatu wassalam kana yukthiru minha, alikuwa anakithirisha dua hizo, ni pamoja na dua hii, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulubi, ewe Allah unaigeuza geuza nyoyo za waja, Thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Na hii ndio istiqama, suluku tariqi almustaqim. Kwa hiyo unamuomba Allah thabati katika njia hiyo. Jamani, wakati tunasali kwenye swala ya fardhi au kwenye swala za fardhi, swala tano kwa siku za fardhi zina rakaa ngapi? 17. Maanake tunarudia suratul Fatiha kwenye fardhi peke yake mara 17. Katika yale yaliyopo kwenye suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Tushaongozwa sisi njia iliyonyooka, si Waislamu? Lakini hii dua pia ina maana ya kuthibitishwa. Sasa Allah akuongoze na akupe thabati. Tunamuomba hili mara 17 kwenye swala za fardhi peke yake, wachilia mbali swala za sunna. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kwa hiyo ukifuatilia aya hii, fihi sualullahi alistiqama, ndani yake kwenye hii dua kuna kumuomba Allah azza wa jalla msimamo, akupe thabati katika hiyo njia ya haki, kwa sababu unaisoma hii sura ambayo ndani yake ina hii dua ukiwa ndani ya sala, anta fi khair wa anta ala haq, lakini unamwambia Allah ihdina siratal mustaqim. Ni tofauti na hii ambayo imekufanya ufanye ibada, ndio hiyo hiyo, lakini katika maana Allah pia akupe thabati kwenye hilo. Kwa hiyo tumlilie sana Allah azza wa jalla, Allah atupe thabati, Allah atupe istiqama, Allah atupe kushikamana na dini kuliko kuwa madhubuti. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliwahi kuulizwa, bi ayi shay'in kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaftatihu salatahu min al-layl, ni dua gani ambayo mtume alikuwa anaisoma anapofungua swala zake za usiku? Dua ulistiftah kwenye swala za usiku alikuwa anapenda kusoma dua gani? Bi Aisha akasema radhiallahu ta'ala anha, kana idha qama min al-layli iftataha salatahu, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam anaposimama kwenye qiyamul layl anasoma dua hii kufungua sala yake ya usiku. Allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil fatira as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadik fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Mtume alikuwa amepinda mpaka anaomba hidayah, alikuwa kanyoka. Kwa hiyo katika maana ya hii dua ni kumuomba Allah thabati kwenye hiyo hidayah. Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfila fatira samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini, niongoze mimi, lima ikhtalafa fihi min al-haqq biidhnik, niongoze kwenye haki kwa yale ambayo watu wamekhtalifiana kwayo. Innaka, hakika wewe Allah, tahdi man tashau, unamuongoza umtakaye, ila siratin mustaqim, kwenye njia ya sawa sawa. Allahumma hdina wahdi bina, ewe Allah tuongoze na utufanye kuwa ni sababu ya wengine kuongoka. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Jamani, kilema hachekwi, si ndio? Na aliyepotea na kuteleza pia hachekwi. Ikitokea ndugu yako ameingia kwenye maasi ya fulani, usimcheke kwamba angalia alikuwa anajifanya mtu wa kheri, hamna kitu ya kheri, amefumaniwa juzi. Inawezekana na wewe una yako, Allah tu anakustiri.
Man dha alladhi ma saa qattun wa man lahu alhusna faqat. Ni nani ambaye hajawahi kukosea kati yetu na ni nani ambaye ana mazuri tu? Yupo huyo ambaye hajawahi kukosea? Kidole juu. Hakuna. Mwenye mema peke yake hana mabaya, kidole juu. Hayupo. Kwa hiyo kama Allah amekujalia msimamo, amekupa hidaya, amekuongoza, mwenzako akiteleza muhurumie na muombee Allah azza wa jalla ampe thabati. Usifurahie kuteleza kwa ndugu yako katika imani, ikawa ndio unambebea bango, mmepata habari za fulani, hatujapata. 1, 2, 3, 4, niliwaambia mimi najua hivi vitu, mimi mzoefu, hawa hamna kitu, imani zenyewe za kuchovya hizi. Ya akhi, na wewe utakuja kutahiniwa. Lisanaka la tadhkur bihi aiba mri'in fakulluka awratun walinnasi alsun. Ulimi wako chunga, usiutumie kutajataja, kusema sema aibu za watu. Wewe yote umejaa aibu na watu wana ndimi pia za kukusema. Kwa hiyo zuia ulimi wako, watu watazuia ndimi zao. Mwenzako akikosea na hilo umelibaini, msikitikie na mbainishie haki. Na Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anahuzunishwa pia ikitokea mtu kafariki nje ya imani. Anamsikitikia kwamba maskini huyu anakwenda kuwa kuni ya motoni, amefariki bila ya kuniamini mimi ni mtume wa Allah. Na mtu akipata bahati ya kumwamini mtume anafurahi alayhi salatu wasalam. Hakuwa anafurahia watu kuteleza, watu kukosea, hakuwa analipenda hilo alayhi salatu wasalam. Ndio maana yule sahaba aliyesimamishiwa hadi ya kupigwa mawe, baada ya kuja kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, inni asabtu haddan fatahirni, ewe mtume wa Allah, nimefanya dhambi, nisimamishie hadi. Na hadi ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka afariki. Likaenda hilo swala, mwisho akafanyiwa hivyo. Lakini bwana mtume akaulizia, nani aliyemshauri huyu bwana aje kwangu kuja kujifedhehesha? Akaambiwa ni fulani. Ile siku aliyokutana na huyo fulani akamwambia, kwa nini usingemstiri ndugu yako baada ya kujua amefanya hili? Sababu kama vile huyu bwana alikwenda, bwana mimi nimefanya 1 2 3, unanishauri nenda kwa mtume upigwe mawe. Ulishindwa kumshauri kwamba tubia kwa Allah azza wa jalla, sababu alikwenda mwenyewe, na ukijipeleka mwenyewe, aliqraru sayyidul istidlal, ukikiri hapatafutwi mashahidi, tunataka tuthibitishe tu kwa wewe mzima. Tofauti na ukipeleka tuhuma za mtu fulani kafanya hivi, lazima mashahidi. Lakini kama huyo fulani mwenyewe kaenda, nimefanya dhambi 1 2 3, nisimamishiwe hadi, tutachunguza tu akili yake iko salama huyo. Kama iko salama, wala hatumuulizi umefanya na nani, nani kakuona, tunamsimamishia hadi yeye. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa anapenda stara, anapenda watu wastirike, lakini pia anapenda watu waongoke, wafuate haki. Siku moja alitoka na Anas ibn Malik, wanakwenda kumtembelea kijana mmoja wa Kiyahudi ambaye pia alikuwa anamsaidia kazi Mtume alayhi salatu wassalam. Kijana amelala kwenye kitanda cha maradhi, pembeni yuko baba yake. Amekuja Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akaanza kumlingania yule kijana, aslimu kijana, huenda ikawa kauli yako ya mwisho ni hiyo ya kumwamini Allah. Kijana akamwangalia baba yake kama vile anamtaka ushauri, baba, unamsikia Muhammad, wewe unasemaje? Mzee akamwambia, ati Abul Qasim, msikilize baba yake Kasimu, yani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kijana akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mtume akatoka pale, sura yake imejaa furaha na bashasha, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Akasema, namshukuru Allah azza wa jalla aliyemuokoa huyu kutokana na moto. Kafana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kinga madhubuti dhidi ya adhabu ya moto. Si ndio maana alikuwa anaminyania ammi yake Aslimu, yuko kwenye kitanda cha mauti, ewe ammi, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema ammi yangu, wewe una mazuri mengi, lakini ukifa na shirki yote hayo utayakosa. Huku kuna wazee wengine wakorofi wa Kiquraish wanamwambia mzee Abu Talib, unataka kuharibikia uzeeni kama nyanya. Komaa mzee, muda wote ukiwa kijana tuko pamoja, tunaabudu masanamu pamoja, Gani kitakusibu ukubwani umfuate bwana mdogo Muhammad huyu? Kwa hiyo huku kuna nidau Rahman na huku kuna nidau shaitan, wito wa Allah na wito wa shaitan. Lakini mwisho kilichotokea ni kile kilichoandikwa na Allah Azza wa Jalla. Mzee akasema ana ala millati Abdul Muttalib, akaukataa Uislamu, akafariki kwenye ushirikina. Mtume ilimuumiza sana, ilimuumiza sana alayhi salatu wassalam, kwa maana nyingi, kwa kuwa huyu ni ammi yake aliyempambania, lakini kwa ujumla alikuwa anawatakia watu kheri. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hizi ndio sifa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashahid min hadha, tuko kwenye nukta ya kwanza katika misingi ya istiqama ni kumuomba sana Allah azza wa jalla atupe istiqama. Kwa mantiki hiyo, katika vitu ambavyo tunatakiwa tumuombe Allah atuepushe navyo, Allah atuepushe na mitihani ambayo itakuja kuitia kwenye majaribio istiqama yetu. Hayo pia tumuombe Allah atuepushe. Sio ukaona mwenzako amesibiwa na mtihani, mtihani ule kama ingekuwa mimi siwezi kufanya kama alivyofanya yule, yule mzembe tu. Hapana jamani. Anasema alayhi salatu wasalam, la tatamannu liqaa aladu fa idha laqitumuhum fasbiru, msitamani kukutana na adui, ila mtakapokutana naye vumilieni. Wanazuoni wakapanua maana ya hadithi hii, wakasema pia hatutakiwi kutamani kukutana na mitihani. Wewe umeumwa tu mafua unalalamika, kama ningekuwa mimi nisingekuwa hivyo. Kazana wewe mwanamume bwana, mtihani mdogo tu, mtihani mdogo kwa mwenzako. Kama Allah kampa mwenzako mtihani, sallallahu alafwa wal afia, wewe muombe Allah usalama na afya. Kwa hiyo katika yale ambayo tunatakiwa tumuombe Allah azza wa jalla atuepushe na mitihani ambayo itaizitia istiqama zetu kwenye majaribio. Alqulubu dhaifa walfitanu khatafa, nyoyo hizi ni dhaifu na fitna zinayumbisha, fitna zinayumbisha na zinatikisa. Kwa hiyo muombe Allah tu akuhifadhi. Ndio maana ukiangalia Mtume alayhi salatu wasalam kuna vitu alivieleza kuwa ni fitna, alafu akatwambia muombeni Allah awalinde na hizi fitna. Sababu inawezekana unajiona una imani, lakini ukikutana na hizo fitna ndio utajua kwamba wewe hamna kitu. Aliwahi kusema alayhi salatu wasalam, mnapomaliza tahiyatu basi muombeni Allah awalinde na mambo mangapi? Manne. Ta'awadhu billahi min arba'in, muombeni Allah awalinde na mambo manne. Miongoni mwa hayo, wa min fitnatil masihi dajjal, awalinde pia na fitna ya masihi dajjal, kwa sababu miongoni mwa vitu vitakavyokuja kuwayumbisha watu ni hiki kiumbe Masihu Dajjal. Fitna yake ni kubwa sana sana. Ma min nabiyyin illa waqad andhara qaumahu fitnatal masihi dajjal, hakuna mtume yoyote isipokuwa amewatahadharisha watu wake na fitna ya Masihu Dajjal. Ni mtihani mkubwa mno. Sasa pamoja na kuwa tunamjua, tumeelezwa alama zake, mitihani yake, Mtume hajasema baada ya kuwa nimewafundisha sasa mko tayari kwa ajili ya kupambana naye, ombeni Allah awakutanishe naye. Mtihani mtihani tu. Wa fil imtihani yukramu almar'u au yuhan. Na siku zote kwenye mitihani ima utapata hadhi au utadhalilika. Sasa ya nini ukacheze bahati nasibu hiyo? Kama unaweza kuiepuka mitihani, iepuke. Kwa hiyo katika kumuomba Allah istiqama, ewe Allah turuzuku istiqama na tuweke mbali na kila litakalokuja kuyumbisha istiqama zetu. Usimuombe Allah mitihani. Sahaba mmoja siku hiyo alikutana na Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa na afya yake madhubuti mashallah. Ukapita muda akaja kukutana tena na Mtume alayhi salatu wassalam, afya imedhoofika. Mpaka Mtume akastaajabu, ala, ni wewe? Ni mimi. Imekuwaje? Mbona umenyongeka namna hii? Umebaki kama kifaranga yani, mabega juu. Kuna maneno yoyote uliwahi kusema?
Akasema naam, kuna maneno niliwahi kusema. Maneno gani? Akasema nilisema hivi, Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhirah fa'ajilhu li fid dunya. Oho, umeharibu mzee. Nilimuomba Allah nikamwambia, ewe Allah, kama kuna adhabu umeniandalia uniadhibu siku ya kiyama, niadhibu in advance, ilete hapa hapa nikomeshe we, ili siku ya kiyama usiniadhibu tena. Ukiangalia nia yake si nzuri eh? Kwa sababu ukipambana ujanani utastarehe uzeeni, ndicho alichokusudia huyu bwana. Lakini adhabu za akhera jamani, sio mchezo. Bwana Mtume akamwambia ungesema hivi, akamwambia subhanallah, innaka la tutiq. Oho, wewe huwezi, hizo adhabu haziwezekani mzee. Ungesema hivi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ungekuwa salama. Lakini kumuomba Allah adhabu in advance, adhabu ambayo mtu akichovya hivi, yani motoni ukitiwa hivi chap, haya maji yangu naomba nitie kidole changu, ukitiwa hivi alafu katolewa hivi tu, hata kama ulikuwa unakula bata kiasi gani katika hii dunia utasahau. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, siku ya kiyama, yuta bi rajulin, ataletwa mtu lakini katika waovu, min an'ami ahli dunia, katika wale ambao walikuwa wanastarehe sana katika hii dunia, anapotaka anakwenda, anachotaka anafanya, atakacho ala, lakini alikuwa mshenzi. Ataletwa siku ya kiyama kama sampo, fayusbaghu fi nari sabgha, atachovywa kama unavyochovya ugali kwenye mchuzi pop, alafu unatoa. Maana haukai sana, ukikaa sana unamung'unyuka. Kwa hiyo unautumbukiza unautoa. Kwa hiyo atatumbukizwa hivyo pap, alafu ataulizwa hal raita naiman qat, hal marra bika naimun qat, katika maisha yako yaliyopita uliwahi kuishi kipindi cha starehe na neema? Ulishawahi kuona starehe? Atasema wallahi ma raaitu naiman qat, ma marra bi naimun qat. Hii ni serious scenario, yani sio kwamba vitu vya kuigiza, ndio hivyo yani, na mtu anajibu kwa ukweli, sema wallahi sijawahi kuona starehe wala sijawahi kuishi maisha ya starehe. Amechovywa mchovyo mmoja tu. Chap. Sasa adhabu hii wewe unaiomba huku, unataka na sisi tuangamie ambao watuhusiki? Kwa hiyo muombe Allah azza wa jalla akupe thabati, na muombe Allah azza wa jalla akuepushe na lolote ambalo litakuwa kwako ni mtihani kuja kukuyumbisha yumbisha. Lakini ikitokea unapitia katika mtihani, kuwa na subra na kuwa na uvumilivu, usiyumbishwe. Muombe Allah akulinde na mitihani, lakini ile mitihani uliyokadiriwa ukifika muda wake, kuwa na hicho kinachoitwa nini? Athabat. Mmoja katika masahaba, kama nitakuwa sijasahau, sijui ni Abdullah ibn Hudhafa Tasamiye, huyu aliingia katika mateka kipindi fulani kwenye falme za Kiajemi, walikwenda kwenye vita fulani, na huyu bwana ni mfano katika mifano ya istiqama inayoelezwa. Alikuwa ni kiongozi wao. Yule mfalme kule akamshawishi kila alivyoweza ili aache imani aungane naye, ikashindikana kabisa, kwa mateso, kwa kudanganya na kwa kudanganywa na kurubuniwa, vyote hivyo vikagoma. Mwisho akamwambia, basi kama umekataa, sisi tunabandika hapa sufuria ya maji ya mafuta ya moto, na yeye akafungwa kwenye kigogo cha mnazi hivi, imebandikwa pale mbele yake sufuria ya mafuta, mpaka mafuta yale yamepata moto. Akachukuliwa Muislamu mmoja akatumbukizwa chop, mpaka nyama zikaisha, ikatolewa tu mifupa, na yeye anaona. Alafu mfalme akatoa amri, chukueni huyo tumbukizeni mle.
Wakati anapelekwa akalia. Mfalme akasema, itakuwa kalegea, hebu rudisheni kidogo. Unalia nini wewe? Umeanza kuogopa? Sema siogopi, kinachoniliza ni kwamba utanitumbukiza humu, alafu nitakufa mara hii mara moja tu. Natamani lao ingelikuwa nafsi zaidi ya moja, inakufa ya kwanza, ya pili, ya tatu, angalau nikapate daraja kubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo kinachoniliza sio kwamba nimeogopa, nalia kwa sababu nitakufa mara hii. Nakufa kinyonge mara moja tu. Akasema ala, unamaanisha? Namaanisha. Kama huamini nitumbukize. Ile mfalme akaona kweli hawa Waislamu ni sikio lisilosikia dawa, hawaogopi namna hii. Lakini hali hii si kila mmoja wetu anaiweza jamani. Mwingine ukipigwa makofi mawili tu lazima useme. Wanasema akipigwa vizuri atasema. Allah tunusuru. Yule mfalme akamwambia, unaonaje sasa unibusu kichwa changu nikuache huru wewe pamoja na wenzako? Akamwambia hilo nitafanya. Akambusu huyu sahaba, akambusu yule bwana kweli, akamwacha huru yeye pamoja na wenzake. Aliporudi kwenye himaya ya Waislamu, Umar ibn al-Khattab akasema ni haki ya kila mmoja abusu kichwa cha huyu bwana, na mimi naanza kumbusu. Al-istiqama, mitihani inapokuja ndio muda sasa wa kudhihirisha ukweli wa imani yako, na Allah atupe nguvu vipindi kama hivi. Kwenye vita vya Tabuk kuna masahaba watatu hawakushiriki vile vita, na Mtume alayhi salatu wasalam alipokuja kuna wengi hawakushiriki katika wanafiki, wakamdanganya Mtume, Mtume akachukulia easy tu. Lakini kuna wawili watatu walisema kweli, wakatengwa. Kiongozi wao alikuwa nani ambaye analihadithia hilo? Ni sahaba gani? Ha? Ka'b ibn Malik. Sasa Ka'b ibn Malik ni mfano mwingine wa istiqama. Kipindi hiki kigumu alipitia mengi sana. Maana ilifika wakati walitengwa ndani ya siku 50, Allah anaelezea mpaka hii ardhi wakawa wanaiona ndogo pamoja na upana wake. Fadhaqat alaihimul ardu bima rahubat hatta idha daqat alaihimul ardu bima rahubat, ardhi ikawa kama vile finyu pamoja na ukubwa wake, kwa sababu wanayemuona hawapewi salamu, na wakitoa salamu hawajibiwi. Mpaka Mtume alikuwa hawajibu salamu. Mwisho Mtume akasema watenganishwe na wake zao. Oho, tena amekuwa hayo. Kipindi hiki kigumu Ka'b ibn Malik akapokea barua kutoka kwa mfalme fulani kwamba from fulan fulan to Ka'b ibn Malik, nimesikia kwamba huyo Muhammad amewatenga, wewe ni wakutengwa, njoo kwangu nitakupa nafasi, njoo kwangu nitakupa nafasi. Ka'b akasema huu tena mtihani mwingine. Akachukua ile barua baada ya kuisoma kwamba njoo kwangu nitakupa nafasi yako, mimi natambua wewe ni nani katika jamii. Akasema huu tena mtihani mwingine, nasalullah salama. Chana chana ile barua akatia kwenye tanuri. Pop. Wewe unaweza? Wewe hata bila mtihani unaenda. Yaani wewe huhitaji matatizo, hivyo hivyo ulivyo. Wenyewe vijana siku hizi wanasema idha darabta fauji fa innal malamata wahida, ukipiga umiza, lawama ni moja tu. Utaambiwa umempiga mwenzako, inawezekana wala hujampiga, umemgusa tu. Kwa hiyo wanasema madamu utakuja kulaumiwa, umiza kabisa, ili watu wakisema umempiga uwe umempiga kweli. Allah tunusuru. Hakika tunaishi zama ambazo ni tofauti na zama zile. Ndio maana mitihani yetu pia imekuwa mitihani ya kawaida. Jamani, ile mitihani ya wenzetu sisi hatuiwezi kabisa, na Allah tunusuru na mitihani. Lakini mitihani ndiyo sunna yake katika maisha. Lakini kizuri ni kwamba kila mmoja anapewa mtihani kwa kadri ya imani yake. Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal yubtala al-mar'u ala qadri dini. Wenye mitihani mikubwa ni mitume, Kisha wengine wanafuata kwa kadri ya imani yao. Yubtala almar'u ala qadri dini, kila mtu anapewa mtihani kwa kiasi cha dini yake alionayo. Kama dini yako nyembamba, utapewa mtihani mwembamba kama chapati ya maji. Lakini mwenyewe utaona dasi mchezo, hakuna mwenye mtihani kushinda wewe Morogoro nzima. Na kama mtihani imani yako madhubuti, pia utapewa mtihani madhubuti. Hivi mtihani aliopewa Nabiullahi Yusuf, hata jina tu siku hizi unaitwa mtihani tena huu, au wanaita opportunity, fursa. Na ikitokea limekusibu kama hilo kwa wasifu ule ukatoboa, watu wakijua, unaweza ukalaumiwa mpaka na wazazi wako kwamba fulani alikuwa anakutaka, mwenye utajiri ule, mwenye nafasi ile. Kweli kuna watu wamezaa, lakini sisi hapa tumepoteza. Mwanangu ilikuwa ni ya kuacha hiyo. Kwa hiyo kuna mitihani sisi hatuiwezi jamani. Kwa nini? Kwa sababu imani zetu dhaifu. Ukisoma sura Yusuf wallahi unashangaa. Yaani unashangaa kabisa yale mazingira yalivyoandaliwa, lakini Nabiullah Yusuf akakomaa kwa taufiki ya Allah. Hakika mtihani ulikuwa mzito. Sisi jamani hatuwezi mitihani hiyo, Allah atuepushe. Kwa nini? Kwa sababu imani zetu ndio hivyo tena, toleo la mwisho hili. Ad-dua, tuko kwenye nini? Kwenye dua. Tumuombe Allah istiqama na tumuombe Allah atuweke mbali na ile mitihani ambayo itakuja kuyumbisha istiqama zetu. Lakini tukitahiniwa tusiyumbe katika istiqama. Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala kana idha qara'a qawla Allah ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah alafu akawa na msimamo. Akisoma aya hii alikuwa anaomba hii dua, Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Allahumma anta rabbuna, ewe Allah wewe ndio Mola wetu. Tayari tunasema hivyo, rabbuna Allah fastaqimu, kwenye istiqama tunakuomba wewe istiqama. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama, ewe Allah Mola wetu mlezi, wewe ndio Mola wetu, turuzuku istiqama. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, haya mawili ya mwisho nayataja kwa mukhtasar sana. Jambo la pili katika misingi ya istiqama, alishtighalu bililmi shar'i wa talabihi, ni kujishughulisha na elimu ya sheria na kutafuta elimu ya sheria kwa ujumla. Jamani, elimu ni ngome. Elimu ni ngome. Kupitia elimu, kama anavyosema ahlul ilmi akiwemo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, bihi yu'rafu Allah, kupitia elimu tunamjua Allah. Wa yu'badu wa yudhkaru wa yuwahhadu, lakini kupitia elimu tunajua namna gani tutamwabudu Allah, namna gani tutamtaja Allah, namna gani tunampwekesha Allah. Wa yuhmadu wa yumajjadu, namna gani tutamuhimidi, tutamsifia, tutamtukuza. Wa bihi ihtada ilayhi salikun, na kwa kupitia elimu wameongoka wale ambao wanataka kumfikia Allah. Wa min tariqihi wasala ilayhi alwasilun wa min babihi dakhala alqasirun, na kupitia njia ya elimu wamefika kwa Allah wale ambao wanataka kufika kwa Allah, na kupitia mlango huo wamepita wale wenye mapungufu, wakajua mapungufu yao, wakajua namna gani wanamuomba Allah azza wa jalla kupitia mlango wa elimu. Kwa katika vitu ambavyo vitakufundisha na vitakusaidia istiqama ni alilmu. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kuna mambo unayafanya ukahisi kuwa ni istiqama, kumbe sio. Ndio maana tukatanguliza baadhi ya vipengele, maana ya istiqama, asili ya istiqama, istiqama na makosa vina mahusiano gani, vinaathiriana kiasi gani? Kwa sababu inawezekana jamani, inawezekana, wa hadha min qillati alfiqhi, mtu akaona istiqama ni kuswali qiyamul layl hata kama utapitwa na salatul fajr, na yule ambaye anapitwa na qiyamul layl lakini anawahi salatul fajr jamaa, kwa huyu anayeswali qiyamul layl akaona huyu mzembe. Yani kuna mtu himma yake yeye ni qiyamul layl, Hata kama baada ya qiyamul layli atalala, yani inakaribia adhana analala, anakuja kuamka saa 1 anaona kawaida, wala sio ajali. Kwa nini? Kwa sababu kaswali qiyamul layli. Na wewe ambaye unadumu na faradhi katika wakati wake, takbiratul ihram nyuma ya imam, huyu akakuona kwamba wewe huna imani. Kwa nini? Eti kwa sababu uswali qiyamul layl. Qiyamul layl ina faida gani kama inakuwa ni sababu ya kupoteza swala ya faradhi? Afdalu salati ba'da alfaridati qiyamul layl, swala bora naam baada ya faradhi ni kusimama usiku. Kwa hiyo faradhi inabaki kuwa ni faradhi, sunna inabaki kuwa ni nini? Ni sunna. Leo baadhi ya watu wanaojishughulisha na as-sunan wan nawafil wanaona taksiri zao na mapungufu yao kwenye faraidh hamna shida. Kwa nini? Kwa sababu wameshikana na sunna. Huu ni mtihani jamani, huu ni nini? Ni mtihani. Kuna watu leo wameacha aslul ilm alkitabu was sunna fashtaghalu bihifdhi aqwali ahli alilm. Kilichowashughulisha ni kuhifadhi maneno ya wanazuoni. Wameacha kuhifadhi maneno ya Allah, maneno ya Rasulullah. Walichohifadhi qala al-allama al-fulani wa qala sheikh al-fulani. Maneno haya wanazuoni ni sherehe ya maneno ya Mtume, na maneno ya Mtume ni sherehe ya maneno ya Allah azza wa jalla. Mbona umekuja mbali namna hii? Hatukulaumu kuhifadhi maneno ya Sheikh fulani na Sheikh fulani na Sheikh fulani, lakini huoni kwamba ilikuwa ni aula kuhifadhi Qur'an alafu sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baadhi ya watu leo wanajulikana kuwa ni usudun fi sunna, kama wanavyoitana Tanzania, simba katika sunna, hajahifadhi hata juzuu 5 katika Qur'an. Sunna gani hii? Nasikia huyu amekunywa Sahih al-Bukhari, Qur'ani kanywa. Qur'ani unajua nini? Fakhari yako iko wapi kwenye kuhifadhi hadithi alafu hujahifadhi Qur'an? Kwa ile fiqh ya kusoma pia mara nyingine huwa inapelekwa ndivyo sivyo. Waman hurima au waman dayya al-usula hurima al-wusul, na anayepoteza misingi ananyimwa kufika kwenye lengo. Hizi elimu za kudokoa dokoa zina matatizo sana. Hii ni elimu za kitapeli. Utahifadhi maneno ya mwanazuoni fulani, mwanazuoni fulani, ukija hapa unatunukulia qala al-allama al-fulani wa qala al-i'lama al-fulani. Soma Qur'ani sifru al-yadayn, hata kusoma Qur'ani hujui. Wewe ulianzia wapi kutafuta elimu? Ulikuwa unarukaruka unaenda wapi? Al-ilm, kupitia elimu ndio utajua hiki ni sawa na hiki sio sawa. Tofauti sana jamani, hata katika ibada kati ya msomi na asiyekuwa msomi. Yani asiyekuwa msomi anafanya ibada kwa nguvu kubwa na msomi anafanya ibada kwa elimu kubwa. Ni tofauti kati ya ibada ya elimu na ibada ya nini? Ya nguvu. Mtume alayhi salatu wasallam alitueleza bwana mmoja katika wale waliokuwa kabla yetu, mnamjua yule aliyeua watu 99. Moyo wake ukafika wakati ukamsuta, Allah akamfungulia mlango wa hidayah. Jamani, namfuata nani? Akaambiwa yuko mzee mmoja pale, mtu wa ibada sana. Akamfuata mzee, bana, nimeua watu 99, lakini nahisi hii dhambi kubwa sana, mimi toba yangu ikoje? Naweza nikatubia? Mzee akamtazama, 99 unataka utubie kwa Mungu yupi ili yakusamehe? Yule bwana akaona kama si haiwezekani kusamehewa, akamuua na yule mzee, akawa amekamilisha 100. Sasa akaenda kwa shekhe, kwa maana ya shekhe msomi. Shekhe, nimeua 99, kuna mzee mmoja nikaelekezwa, akanipa jibu kidogo, mimi nikamalizia na yeye. Shekhe, wewe unasemaje? Of course huyu wa pili hata kama ingekuwa sio shekhe, ingemwambia tu toba yako iko wazi, kwa sababu na wewe ukifunga mlango wa toba unakuwa wa 101. Lakini huyu hajajibu kwa hofu ya upanga, amejibu kwa ilmu na maarifa. Waman yahulu bainaka wa baina tauba. Imamu, muda umesha. Sawa, nyingi sana kwangu. Waman yahulu bainaka wa baina tauba, nani atakayezuia kati yako na tauba? Tauba iko wazi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu Min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Cha kufanya, nenda katika mji fulani ukajumuike na watu wema. Kisa tunakijua, akiwa njiani akafariki, akatokea yaliyotokea. Qala alayhi salatu wassalam, wa fadlu al-alimi ala al-abidi ka fadli al-qamari lailata al-badri ala sa'iri al-kawakibi. Nafasi na ubora wa mwanazuoni ukilinganisha na yule ambaye si mwanazuoni ni kama ubora wa mwezi ukilinganisha na nyota nyingine. Hili ni himizo watu wasome. Kwa hiyo hata istiqama tunayozungumzia, katika vitu vitakavyokusaidia ni kusoma. Angalau sasa ukawa unamwabudu Allah azza wa jalla ala basira, unajua hata ikitokea nimeteleza hivi nafanya hivi. Na elimu yani imekaribia ni kitu ambacho Muislamu huwezi ukakiepuka kivyo vyote, yani utake ustake lazima usome. Angalia sasa namna ya kusoma, madamu unasoma elimu sahihi, na namna hivi sasa ziko nyingi chungu nzima, elimu imewepesishwa. Lakini jamani, elimu haikimbiwi. Mara nyingine mambo yanastaajabisha, elimu inatufuata sisi tunaikimbia. Panatangazwa muhadhara, jamani subirini, kuna muhadhara, kuna darsa, kuna hivi, kuna vile, watu wanatoka kama mvua. Yaani utafikiri hawa watu ina maana wanayajua haya yote wanayokumbushwa. Mara nyingi unaona wanaotoka ni wale sisi wa kawaida tu. Kwa hiyo lazima himma zetu kwenye kutafuta elimu ziongezeke kwa manufaa yetu. Na Uislamu umefaradhisha, sio khiari, umefaradhisha kutafuta elimu. Kwa hiyo alishtighalu bil ilmi shar'i wa talabihi ni katika misingi ya kukusaidia kwenye istiqama, kwa sababu utajua maana ya istiqama, namna gani ya kuwa mustaqim. Jambo la tatu na la mwisho kwa haraka haraka, as-suhbatu salihah. Katika misingi itakayokusaidia kwenye istiqama ni good company, kuwa na watu wazuri unaosuhubiana nao. Unayesuhubiana naye ni nani? Je, ni mwema atakayekusaidia kwenye hili, au mvuta sigara, mtafuna mirungi ndio unayesuhubiana naye? Na siku zote rafiki ana nafasi kwenye maisha ya rafiki yake. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu huchukua tabia za rafikie, maadili na mienendo ya rafikie. Angalia nani unamfanya rafiki. Sisi Waarabu tunasema as-sahibu sahib, katika msemo wetu wa Kiarabu, as-sahibu sahib. Mnajua na mimi ni Mwarabu au mnabisha? Kwani Mwarabu kwenu nini? Wacheni masiara bwana. Tunakuwaje sote Waarabu? Mimi Mwarabu na nao Waarabu wenzangu hapo. Al-arabiyatu lisanun wa laysa qabila. Uarabu unaokusudia hapa ni ulimi, sio kabila. Wa binaan alayhi fa kullu man takallama bil arabiyya fa huwa arabiyyun. Kila anayeongea Kiarabu ni Mwarabu. Kama sote tunaongea Kiarabu, fa kulluna arab wa in kunna mwitu. Sote ni Waarabu hata kama ni Waarabu mwitu. Kwa hiyo almuhim, mtu wa kusuhubiana naye ana athari sana huyu katika maisha yako. As-sahibu sahib, rafiki anavuta kama inavyovuta sumaku. Ndio maana watu wakasema sahibuka unwanuka, rafiki yako ndio anwani yako. Akhbirni man sahibuka ukhbirka man anta, niambie rafiki yako nani, nitakwambia wewe ni nani. Nikimjua tu rafiki yako na tabia zake, hizo zitakuwa ndio tabia zako. Rafiki mzuri ana athari nzuri kwa rafiki yake, na rafiki muovu kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam ana athari mbaya kadhalika kwa rafiki yake. Kwa hiyo katika vile vitakavyokusaidia kwenye istiqama, kagua wale ambao wanakuzunguka na unakuwa nao muda mrefu. Ukiwa na mtu mwema unaona haya kufanya madudu, lakini ukiwa na muovu, hata kama hutafanya, yeye atakuhimiza ufanye. Kwa hiyo jaribu siku zote wale watu wako wa karibu, marafiki zako wawe watu wa kheri. Utajikuta unabadilika polepole. Kama ulikuwa mzembe katika ibada, unaanza kujitahidi katika ibada. Kama ulikuwa mvivu kwenye sunna, unaanza kupata nashat katika sunna, mpaka mwenyewe utajipenda.
Lakini ukisuhubiana na waovu watakuharibu tu, ajilan au ajila, iwe ni sasa au baadaye. Tunamuomba Allah azza wa jalla aturuzuku istiqama. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan.